Naam, idara ya mahakama imetakiwa kusikiza na kuamua kesi kuhusu mazao kisaki ili kuruhusu teknolojia ya kibayolojia kuimarika humu nchini.
Msajili anayesimamia utafiti katika chuo kikuu cha Kenyatta, Richard Oduor, amesema visa vingi vinasababisha wanafunzi wanaosomea masomo ya teknolojia ya kibayolojia kukosa ajira na kuathiri ubunifu katika masuala ya kilimo nchini.
Mahakama ya Rufani imetoa agizo la kusitisha hatua ya serikali ya kuruhusu uagizaji wa bidhaa na kilimo cha mazao kisaki hadi kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Hata hivyo, wanasayansi wanasema kucheleweshwa kwa teknolojia ya kibayolojia kutawafanya maelfu ya wanafunzi kwenye vyuo vikuu kukosa ajira.
We see the future of biotechnology escalating from what it's currently viewed at to higher heights. We are seeing new innovations that are coming into play with the 21st century. And with this, we also want to encourage the young people who are actually in this field to start appreciating the emerging trends and adopt that. Of particular interest today is the award for the young students who are in biotechnology and related field.
Teknolojia ya kibayolojia inatarajiwa kuongeza uzalishaji wa chakula kupitia ubunifu.
This is one of the sectors that is key to food security for Kenya. As you are aware that agricultural progress will depend on manpower as well, human resources training at university level, and hopefully even before university.
These many mouths that require food require more food on the table. This food, you cannot produce it using the traditional methods of production. We must use improved methods which incorporate, which you must borrow and marry from biotechnology.
Serikali imeshauriwa kuongeza ufadhili wa masomo ya kibayolojia na kuruhusu wanafunzi zaidi kujiunga na vyuo vikuu pamoja na kuhakikisha vijana wanahusishwa kwenye teknolojia ya kibayolojia ili kufanikisha uzalishaji wa chakula.
Youths are the better channel to go and maybe talk to their families. We want to address misconceptions, and you can do this by talking to them.
If at all we can focus on the benefits that biotechnology can grant us as a country, not only just as a country, but also as a continent, it can be so beneficial.
Walikuwa wakiongea wakati wa sherehe ya kutoa tuzo katika chuo kikuu cha Kenyatta ambako wanafunzi walioshamiri katika maswala ya teknolojia ya kibayolojia walituzwa. Teresa Mutai, Dira ya Magwiji.